Asante kwa kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV. Pale asubuhi nilisema tutapata nafasi ya kwenda kusikia neno la Mungu kutoka kwa Prophet Clear Malisa leo akitufundisha kwa habari ya ardhi. Ardhi imefanyaje? Ina matatizo gani? Naomba nimlete kwako hapa mtumishi wa Mungu moja kwa moja kutoka kanisa la Kingdom pale Riverside kwa mtumishi Prophet Clear Malisa. Karibu sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametupa tena leo tukiwa tunaendelea hapa kujifunza zaidi kutoka kwa Prophet Clear Malisa. Mimi naitwa James Tem, karibu. Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Last week iliyopita Prophets, niseme tu hongera, Mungu alikupa revelation nzuri ya kuweza kuwasaidia watu kwa habari ya majina, na kwangu imekuwa ni msaada, lakini naamini kwa mtu ambaye yuko nyumbani anatazama sasa hivi kuna kitu amejifunza.
Yes. Amen. Yeah.
Lakini pia nilipromise wiki iliyopita kwamba masomo haya utakuwa unayapata kwenye akaunti ya mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa na Chomoza.
Praise God.
I promise Jumapili hii hizi season utazipata kwa uzuri zaidi. Hii I promise na promise.
Amen. Amen.
Leo Roho wa Mungu anataka uzungumze nini juu ya Watanzania ambao wanakuangalia na watu wengine barani Afrika?
Wiki iliyopita watu wamebarikiwa nami nimefurahi sana, lakini leo Bwana ametupa ufunuo ambao anataka kubariki maisha kila mmoja.
Ndio. Ndio.
Bwana Jimmy, kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipokea mpaka uvijue.
Sawa.
Kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kufanya kitu na wewe kama ukijui. Kwa unapoishia kujua ndio Mungu anapoishia. Leo nataka nifunue siri nyingine kama ya majina, lakini siri hii ni siri ya ardhi. Siri ya ardhi. Ardhi ina nguvu sana. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa unaomba vizuri, una upako, una neema ya Mungu na Mungu amekubariki, lakini kama upo kwenye ardhi ambayo si sahihi, hauwezi kufanikiwa.
Okay.
Ardhi inaweza kumzuia mtu, inaweza kumzuia kanisa pia.
Sure.
Yeah, maandiko ya kanisa.
Kanisa.
Mnaweza mkawa mmeomba lakini ardhi ikawazuia. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 2 nafikiri mlango wa 13. Anasema kwa habari ya mtu mmoja aliitwa Antipa. Anasema napajua na kujua, let me open this scripture. Anasema nakujua Antipa, shahidi wangu mwaminifu. Ufunuo 2:19 anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Sehemu ambayo unakaa kuna kiti cha enzi cha shetani.
Hebu rudia hapo napajua.
Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Walishika sana jina langu, maanake umeokoka, umelishika jina la Mungu, wala hukuikana imani yangu. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu. Angalia, Antipa alikuwa ni shahidi wa Mungu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Ina maana Antipa alikuwa ni shahidi wa Mungu mwaminifu, ameokoka, ana neema ya Mungu, lakini sehemu aliyokuwa anakaa, ardhi aliyokuwa anakaa ilikuwa inakaliwa na shetani. Huwezi ukafanikiwa hata kama ni Mkristo unafanya biashara kwenye makao makuu ya wachawi. Kuna principle na namna ya kudili na ardhi. Ardhi ina nguvu sana Jimmy. Kuna ardhi mtu akikaa hawezi kufanikiwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 12, Ibrahim, Mungu akasema na Ibrahim, nataka nikubariki. Lakini ili Ibrahim ambariki, akamwambia toka kwenye nyumba ya babako uende mpaka nchi, mpaka ardhi nitakayokuambia. Kwa Mungu anataka kumbariki Ibrahim, lakini hakuweza kumbariki akiwa kwenye ardhi ya babake. Kuna ardhi inatakiwa kuombewa na kukombolewa, lakini kuna ardhi watu wanatakiwa waame, wasikae. Kwa mfano, Ibrahim anaambiwa na Mungu aondoke kwenye ardhi ya babake, kwa sababu babake alikuwa ni mtu wa Moab, na watu wa Moab walikuwa wanaabudu mizimu, wanaabudu miungu mingine tofauti na Mungu wa Israel. Kwa hiyo Mungu anataka kumbariki Ibrahim, lakini kabla baraka hazijaingia anaambia ondoka nyumbani kwa babako. Na hakumwambia pale nyumbani kwa babake kwamba nitakufanya uwe baba wa mataifa.
Hakumwambia.
Hakumuonesha nchi ile alivyokuwa pale nyumbani kwa babake, hakumwambia nchi itakuwa ina mpaka alivyotoka. Kwa kuna baraka Mungu hawezi kumpa mtu.
Yes.
Mpaka atoke kwenye ardhi ambayo sio sahihi.
Okay.
Yeah. Kwa ni muhimu sana Wakristo wengine wanakaa kwenye ardhi ambazo si sahihi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 3 kusoma mstari wa 14 mpaka 17, baada ya Adam na Eva kula tunda, Mungu akamlani nyoka, akamlani mwanamke, lakini akamlani Adam, lakini hakuweza kumlani Adam. Hakuweza kumlani Adam kwa sababu alikuwa tayari ameshambariki. Mtu yoyote ambaye amebarikiwa na Mungu, laana haiwezi kukaa juu yake.
Umesema Mwanzo 13.
Mwanzo 3 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Aha. Mwanzo 3.
Yeah. Kwa sababu ya muda mtu atasoma au utasoma scripture kwenye maandiko.
Kwa sababu ya muda, yes, atasoma kwa wakati wake.
Mstari wa 17 anasema Mungu alipofika kumlani Adam akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kumbe mtu akiwa amebarikiwa, laana inaweza isikae juu ya maisha yake, lakini ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake.
Amezungumza hapa.
Yeah, ardhi imelaaniwa kwa ajili yake.
Imeandaliwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo kumbe ardhi inaweza ikalaaniwa, lakini kuna ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Adam. Lakini ukienda kwenye Mwanzo 4 mstari wa 11 mpaka 12 tunaona kwamba kuna laana inayotoka kwenye ardhi. Mungu anaambia Kaini, umelaaniwa kutoka kwenye ardhi iliyofungua kinywa kunywa damu ya ndugu yako. Kwa kuna you are cursed from the ground, you are cursed from the land. So ardhi inaweza ikasababishwa ikatoa laana kwa wale wanaokaa juu ya ile laana. Na ardhi inachafuliwa kwa damu pia. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 35, Hesabu 35 mstari wa 33, anaongea kwamba wameichafua ardhi, wameinajis kwa kuweka damu kwenye ardhi. Kwa hiyo watu, kwa mfano, umeenda kufanya biashara sehemu ambayo wamechinja wanyama au wameua mtu, wakaweka zindiko kwenye ardhi. Maana ile ardhi, ile damu iliyo kwenye ardhi inaachilia laana juu ya yote anayekaa pale juu, inadai, au ardhi inakuwa imechafuliwa.
Kwa maana inadai.
Yeah, ukisoma ile andiko limeweka vizuri, Hesabu 35 mstari wa 33 anasema hivi hamtainajisi nchi. Unavyoona neno nchi ni ardhi. Tafsiri ya neno nchi ni sehemu ya dunia ambayo haijafunikwa na maji, ama ni ardhi. Inaweza ikawa ardhi ya Dar es Salaam ikaitwa ni nchi. Hamtaitia ardhi unajisi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi ambayo ardhi unajisi. Ardhi inachafua ardhi, damu inachafua ardhi. Kwa watu wanachinja kuku, wanafanya matambiko, wanaharibu ardhi. Ardhi inaweza ikamzuia mtu asifanikiwe. Kuna binti moja, siku moja nilikuwa niko saloni, wakati tunanyoa na pasta hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Tanzania. Okay.
Then wakati tunanyoa, Bwana akafungua macho yangu ya rohoni, then I saw what she is passing through. Nikaanza kuona maisha yake. Then nikamwambia, kila wakati umekuwa ukipata mimba zinaharibika.
Saluni.
Yeah. Akaniambia, umejuaje kila wakati nikipata mimba zinaharibika? Nikamwambia sio tu wewe, shida iko kwenye nyumba mnayokaa. Nyumba wanayokaa, kila yoyote akipata mimba, ile ardhi hairuhusu watu kukaa na mimba, mimba zinatoka.
Ulikuwa na watu wangapi, Prophet, wakati unaongea haya maneno?
Nilikuwa na watu kwa kama watatu wanne.
Pastor,
Yeah, tulikuwa na Pastor Blessing mwaka huu.
mwaka huu. Okay.
Yeah.
Okay.
Then binti akawa shocked sana, nikamuita kanisani Jumapili iliyofuata, akaja kanisani, alikuwa hajajua kama I am a pastor. Kwa akaja kanisani akampokea Yesu na akawa shocked.
Wow.
Alikuwa akamwambia deliverance yako ni kuhama nyumba unayokaa, usiwe kama Antipa.
Wow.
Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 13, na yajua matendo yako, hapo ukaapo unakaa katika kiti cha enzi cha Shetani, pale ambapo shahidi wangu mwaminifu Antipa aliuawa, hapo akaapo Shetani. Antipa alikuwa mwaminifu wa Mungu, alilishika neno la Mungu, lakini kosa la Antipa, alikaa sehemu ambayo ni kiti cha enzi cha Shetani. Kwa ardhi unayokaa kuna viti vya enzi kwenye ardhi watu wanazokaa.
Mimi kwa niaba ya kitengo cha comment, kwa niaba cha kitengo, mimi niko hapa kwa ajili ya wanazengo, kile kitengo changu cha comment.
Yeah. Yeah.
Nataka kuuliza kwa sababu ulivyosema tu ardhi, picha imenijia kichwani. Pap! Kuna nyumba ukipanga
Yeah.
inakuwa ni mgogoro, issue ya house girl.
Hivi ardhi inaweza ikaleta shida kwa upande huo. Yaani unakuta mtu unahama unaenda nyumba nyingine, lakini ukitafuta house girl hawakai. Na ma house girl wamekuwa ni issue, yani kwenye hizi nyumba zetu. Ni issue, ni issue.
Kuna Mungu wa ardhi. Kila ardhi ina miungu. Kuna miungu, ndio maana nasema kuna viti vya enzi kwenye kila ardhi, na kila ardhi ina principle ama ina kanuni ya namna watu wanatakiwa waishi. The moment kisoma kitabu cha Joshua 6, the moment Joshua walipofika Yeriko, akawatuma wapelelezi wawili kuipeleleza nchi, ardhi ya Yeriko. Wakafika kwenye ukuta, wakaingia nyumbani kwa kahaba aliyeitwa Rahab. Usiku ule ule mfalme wa Yeriko alijua, akasema kuna watu wawili, sio tu watu, kuna watu wawili. Can you imagine? Rais yupo Ikulu, lakini anajua mpaka wa Tunduma watu wawili wameingia. Ndio wakati huo wa Joshua. Sasa kuna watu wawili wameingia katika nchi ya Yeriko. Sio tu wameingia kwenye nchi ya Yeriko usiku, wamekuja kuipeleleza nchi. Anajua mpaka kusudi iliyowaleta. Sio tu wamekuja kuipeleleza nchi, nendeni mpaka kwa yule mwanamke kahaba Rahab. So the moment unapoingia kwenye ardhi ya aina yote, iwe ni nyumba, iwe sehemu ya biashara, miungu ya ile eneo tayari imeshajua kuna mtu ameingia anataka kufanya biashara Kariakoo.
So it's very important mtu kukamata udongo.
Kufata principle. Ndio maana utakuta kufata principle za kukaa kwenye hiyo ardhi. Kama ameokoka, kuna principle ya kukomboa ardhi. Huwezi ukaenda kuzimu ukataka kumfungua shetani, kwa sababu shetani anamfanyia deliverance aondoke kuzimu.
Hiyo ninaitaka.
Kiti cha enzi akaachwa shetani, Ufunuo 2:13. Antipa alikuwa ameokoka lakini aliuawa. Itakiwa aondoke kwenye ile eneo. Au kuna namna ambayo leo Jumapili ya leo naenda kuwafundisha watu kanisani namna ya kufanya biashara kwenye ardhi ambayo si ya kimungu.
How?
Yes. Kuna namna ya kuiataki ardhi. Ardhi imebeba destiny. Kwa kuna nyumba ambazo mtu akiingia kazi zinaharibika.
Au mtu akiingia chuma ulete kila siku.
Hawezi kufanya. Kuna nyumba haziruhusu watu wawe na magari. Kuna ardhi hairuhusu watu kumiliki magari. Kama umechunguza, ukiangalia watu wote wanaotokea maeneo yanayofanana, mara nyingi wanakuwa na maisha yanayofanana. Angalia hata watoto labda waliokulia Manzese, ardhi ya Manzese, ukawachukua watoto waliokulia labda Kigamboni, ukawachukua watoto waliokulia Oyster Bay, kila watu wana haiba yao, wana karakta yao, wana malezi yao.
Kuna tofauti hapo. Kuna utofauti hapo.
Yes, maanake miungu inayooperate kwenye hizi ardhi zote ni tofauti.
Oh my God.
Yeah. Na utajiri wa kwanza ambao Mungu anampa mtu, ampi mtu gari, ampi mtu, anampa mtu ardhi. Kama mtu ni asema ni tajiri ana ardhi, wewe sio tajiri, you are still a poor. Kwa nini Mungu anakupa ardhi? Kwa sababu maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha ni madini yanapatikana ndani ya ardhi. Dhahabu ni madini yanapatikana ndani ya ardhi. Kwa ukimiliki ardhi, umemiliki madini katika ulimwengu wa roho, umemiliki fedha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuna watu hawamiliki ardhi, kwa sio matajiri.
Eh?
Yeah.
Wale ndugu zangu wa kitengo cha comment wale ndugu zangu ambao mnapenda kule comment pale. Nzuri sana ku comment. Wewe kwenye maisha yako unamiliki nini? Baiskeli?
Ndio maana Mungu hakuanza kumpa Ibrahim, alimwambia nitakupa. Ukiangalia safari yote ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wanaenda kukabidhiwa ardhi. Ni safari ya mafanikio, lakini wacha nitawape, wanakabidhiwa ardhi, nchi ya ahadi, ardhi ya ahadi, ardhi ya asali na maziwa.
Hawakukabidhiwa nyumba? Ardhi. Jesus.
Kuna ardhi mtu akikaa hawezi kufanikiwa, wala unabii wake hauwezi kutimia, wala maombi yake hayawezi kujibiwa. Maandiko yanasema katika, let me shock somebody.
Okay.
Kuna maombi ukiomba hauwezi ukajibiwa mpaka ardhi imekombolewa.
Mpaka ikombolewe.
Mpaka ikombolewa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 mpaka 15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele za uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia maombi yao kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao, nitaiponya ardhi.
Nchi yao.
Mstari unaofuata chini wa 15 anasema Sasa basi ndipo nitakapofungua macho yangu na kujibu maombi yao baada ya kuiponya ardhi. Kwa Mungu akishuka anaponya kwanza ardhi,
Then ndo hatua nyingine inafuata.
ndio hatua nyingine inafuata.
Sasa okay, Prophet, naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa, mimi nimetoka zangu labda huko, nimeenda nimenunua ardhi yangu labda Bagamoyo, let's say, au nimenunua Kigamboni na nimejenga nyumba yangu nzuri tu pale, lakini ndani ya nyumba hakuishi migogoro, ndani ya nyumba kuishi watoto kutokuelewa.
Yes, yes, yes. Yeah. Number one, Wakristo wote wanatakiwa kabla hujanunua ardhi, kabla hujafanya biashara, kuna stage ya kwanza ni kuipeleleza ardhi. Joshua alipeleleza Yeriko.
Sasa mwasi tunajinunulia tu kienyeji,
No, lazima upeleleze. Wakati mtu mwingine anatoka kwenye flame iko wazi, kuna mtu amemaliza, ametoka kwenye ile flame. Unatakiwa ujue nini kimemfanya yule ametoka kwenye ile flame. Sio mjinga.
eh?
Wakati mtu anahama nyumba, unatakiwa ujiulize kwa nini anahama nyumba. Anahama amejenga nyumba yake au anahama kuna kitu ndo maana anahama.
Kuna sababu ya kumsababisha kutoka pale.
Kuna sababu ndo maana anatoka. Duka, frame ya duka kila mwaka inafilisika, then unaenda kuweka mtaji wako. Obvious, lazima ufilisike kama hujajua namna ya kuaddress. Sasa huwezi ukafika kwenye ardhi ambayo mimi na miungu yangu labda nimeweka mazindiko yangu kwenye ardhi, sijaokoka, simjui Yesu. Bwana Jimmy, wewe umeokoka, nimekodisha frame yangu, umekuja pale unataka kuanza kuikomboa ardhi ambayo sio ya kwako. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna namna, kuna spiritual technique.
Never. Never. Kabisa.
Yeah, huwezi.
Kabisa.
Unajua nilivyokabidhiwa ile ardhi?
Hapana.
Unajua maagano nilionayo?
Hapana.
Sasa unakuja sasa navunja navunja, wewe ndio unavunjika. Huwezi ukavunja.
Hatari.
Huwezi ukaingia kwa mganga unataka kuanza kufanya sala,
Eh?
au ukaenda kuzimu unataka kumtoa shetani kwa kiti cha enzi. Anakuangalia, kwa jina Yesu Kristo naamuru shetani toka kuzimu.
Anakuangalia tu.
Haiwezekaniki. Hiyo ndio eneo lake la assignment.
Tunawezaje kuikomboa hii ardhi kwa sisi watu ambao tunatazama sasa hivi kupitia kwenye Chomoza Clouds TV, lakini tunaangalia kutoka kwenye nchi 9 barani Afrika? Namna gani ambavyo tunaweza tukaikomboa ardhi?
Number one, kazi ya kukomboa ardhi sio ya kila mtu. You need a major prophet.
You need?
A major prophet. Not only a prophet, you need a major prophet.
Okay.
Somebody who can see what is in the ground. Example, wakati tupo hapa kanisani. Ili kanisa ilikuwa ni ardhi ambayo kulikuwa kuna kanisa miaka kama 15 20 iliyopita.
Here.
Yes. Lakini kumepita wachungaji zaidi ya 30. Wote walikuwa wanashindwa kufanya kazi ya Mungu. So nilipofika mahali hapa, hata mimi wengine walikuwa wakitoka kanisani wakienda nyumbani wakutana na vitu vya ajabu, nyoka zinatokea nyumbani kwao. Kulikuwa kuna mgogoro, kulikuwa kuna shida kwenye ardhi. Waganga wakaja wakafanya vitu vya ajabu kwenye ardhi. Wakati naanza huduma mahali hapo, Mungu alinielekeza, nilikuwa napita maeneo, nilifukua mpaka kaburi kwenye, kuna kaburi lilikuwa limechimbiwa kwenye ardhi.
Don't tell me, please, please, Prophet.
I'm telling you.
Here.
Yes, yeah. Kuna kwenye ardhi ndio watoto wataona documentary, kwenye ardhi kulikuwa kuna makaburi, kulikuwa kuna kaburi, kulikuwa kuna miti, kulikuwa kuna ilizi zimefungwa, kulikuwa kuna mifupa iko chini ya ardhi, kulikuwa kuna a lot of stuffs chini ya ardhi. Nilivyovitoa vyote, ardhi ilikuwa inakombolewa. Ardhi ilivyokombolewa, nikaweka huduma, bam, everything is okay. Na cha kwanza Mungu alichonibariki navyoanza huduma kwenye mji wa Dar es Salaam, nina ardhi wilaya zote za Dar es Salaam, nina ardhi every side of Dar es Salaam, north, west, south, east, mid, everywhere I have the land. Naweza nikasema mimi mtumishi pekee labda na ardhi kushinda mtumishi wote Dar es Salaam. Yeah. Why? Kwa sababu nimepewa neema ya kukomboa ardhi.
Okay. Mimi nina nyumba yangu. Ibada kama hii, muda kama unajua, kwa mtu ambaye anatazama Chomoza Clouds TV, ninajua utakuwa umejifunza kwa nafasi yako, lakini unasema namna gani ambavyo ninaweza kuikomboa ardhi, ama uko kwenye nyumba ya kupanga Na huyo mwenye nyumba huwezi jua hiyo ardhi aliponunua aliweka nini, kama vile ambavyo ametufundisha Prophet.
Yeah.
Una duka la kwako, lakini hujui kwenye hilo duka wametoka watu wangapi. Na kama nimechukua mfano wa yeye alivyoingia hapa, anasema kulikuwa kuna wachungaji zaidi ya 30 wamepita hapa, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kutoboza. Hebu nisaidie Prophet kwa maneno ya mwisho hapa tunapokuwa tunamalizia hivi, namna gani mtu anaweza akaikomboa leo anayetazama Chomoza siku kama hii ya leo Jumapili, muda huu sasa hivi?
Leo siku kama ya leo, njoo na ardhi ya sehemu unayokaa.
Unaibebaje sasa Prophet?
Unachukua sehemu ya udongo tunaenda kuitumia kama point of contact.
Hapo ndio nataka nielewa. Ehe.
Then kuna mchanga maalum mimi na uombea huo udongo wako na anoint, njoo na chupa ya anointing oil kwenda kuanoint ardhi ya dukani kwako.
Mhm. Mhm.
Ndakupa principle. Kwa mfano mtu aliyepanga, unakomboa eneo lile ulilolipia kodi peke yake. Haukomboi ardhi yote sababu huna uwezo huo. Labda huo umenunua hilo eneo.
Mhm. Mhm.
Kwa haukomboi eneo lote.
Mm, mm, mm.
Unakomboa eneo ambalo umelilipia kodi, na tunalikomboa kwa muda ambao una mkataba huo.
Mm, okay.
Tunahamisha madhabahu ya giza.
Mhm.
Ukisoma maandiko vizuri, kuna watu wanashangaa, kuna magonjwa watu hawezi kuponywa mpaka ardhi imeponywa. Kumbuka, Yusufu ameambiwa na Mungu, utakuwa mtu mkuu, nyota yake ni kali kushinda nyota ya ndugu zake. Lakini ilibidi ahamishwe kutoka kwenye ardhi ya baba yake aende ardhi ya Misri, ndio akaenda kufanikiwa.
Mtu akaenda kufanikiwa.
Yeah. Rahab alikuwa kahaba, lakini Rahab baada ya kitabu cha Yoshua 6 ukisoma ile chapter yote utagundua baada ya Yeriko kuharibiwa, Rahab na familia yake waliondoka na Yoshua.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini husikii Rahab akifanya ukahaba tena.
Kwa nini?
Ina maana Yeriko ndio ilikuwa inasababisha, ile ardhi ya Yeriko ilikuwa inasababisha Rahab awe kahaba.
Ilikuwa inasababisha.
Kuna watu wengine wanapitia tabia za ajabu.
Mm.
Ardhi inaongea, inasababisha. Ardhi inaongea, ardhi ina kinywa.
Mm. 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 Mtu wangu ambao unatazama sasa hivi asubuhi.
Kwa hiyo mtu yote ambaye unatutazama wakati huu unataka kukombolewa, hatua ya kwanza, fika kanisani siku ya leo.
Mm. Yes. Yes.
Napatikana Ubungo Riverside.
Mhm.
Njoo ukutane na mkono wa Bwana ambao utafungua maisha yako. Ibada ya kwanza imekwisha kuisha tayari. Ibada ya pili ndio hii, kuanzia saa 3:30 mpaka saa 8:30 mchana, na ibada ya tatu ni saa 10 jioni.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza ukafanya a private appointment.
Okay.
Private appointment, ingawa itabidi ulipie gharama nyingi.
Okay. Okay. Mhm.
Yes, prophet aweza kufika kwenye eneo lako la biashara, kuikomboa biashara yako, kuikomboa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Bado niko Dar es Salaam, sijaanza kwenda mikoani.
Amen. Amen.
Unaweza ukapiga namba au ukafika kanisani tukaonana na nikakupa direction. Kwa kabla sijafika kwenye eneo la aina yote, na lazima nikupe maelekezo ya nini cha kufanya.
Mm. Amen.
Kuna pre appointment.
Mm.
Yes, God bless everybody that you're watching us. Wakati nataka nikubariki, nataka nikuombee. Kama wewe ni mgonjwa, unaweza ukashika maji, ukachukua maji na kuombea. Kama utembei, unaanza kutembea sasa hivi.
Mm.
Mungu amenipa neema ya uponyaji. Kama unaumwa macho, macho yako yanaenda kufunguka, unaweza ukashika screen.
Mm.
Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare.
Yes.
I transfer the power and anointing through this screen.
Mm. Mm.
Whosoever is touching the screen, I touch the destiny of this person.
Mm. Mm.
Naamuru uwe mzima kuanzia sasa hivi. Uwe mzima kuanzia sasa hivi. Nyumba unayokaa ikombolewe kwa jina la Yesu. Usiyekuwa na kazi, wiki hii inayoanza ikawa ni wiki yenye kibali kwako. Natamka ukapigiwe simu kwa ajili ya interview. Unaikuwa unatokwa na damu kwa miaka mingi, na stopisha bleeding.
Mm.
Mwenye maumivu makali, mwenye kansa, HIV, inaamuru uwe mzima kuanzia sasa hivi. Mwenye sukari, pressure, naamuru viwe normal katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mtu wa Mungu Prophet Clear Malisa, the prophet of destiny, the only prophet in Tanzania who can see and prophesy accurate. Last week nitabiri
Mm.
kwa habari ya babangu wa kiroho Prophet Passion, akaniambia tabiri, umetabiri mwisho wa corona Tanzania.
Ndio. Mm.
This time nataka utabiri mwisho wa corona dunia nzima.
Mm.
Nikatabiri, ilikuwa ni wiki 3 zilizopita.
I remember hiyo siku, naikumbuka.
Yeah. Nikatabiri kwamba mwisho wa Oktoba kuanza Novemba kutakuwa hakuna corona.
Mm. Mm.
Siku 4 baadaye Trump akatangaza Kila kitu Oktoba kinakuwa normal Marekani.
Kila kitu Oktoba normal.
Zimbabwe akafungua mipaka, Angola wamefungua mipaka, na nchi zingine zinaendelea kufungua mipaka. The only prophet who is boldness to speak the word of the Lord in the land.
Yes.
I am the only prophet. God bless you. Amen.
Kati ya kitu ambacho huwa najivunia sana kwa prophet ni hicho tu. Hicho ndio kitu ambacho najivunia kwake. Ukitaka kufanikiwa, tembea na maprofeti. Usiniulize kwa nini kwenye contact zangu, simu zangu, marafiki zangu ni hao. Usiniulize. Baada ya kusema hayo,